Ametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani, kujiepusha na mizozo ya mipakani ili taifa liafikie malengo yake ya maendeleo na kudumisha amani katika nchi nyingine kama vile Kongo na Sudan Kusini. Nyong'o amezungumza haya katika hafla ya kuadhimisha siku ya amani duniani katika eneo la michezo la Sports Ground jijini Kisumu. Kauli yake inajiri siku chache baada ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuzungumzia hali ya mzozo wa mpakani eneo la Sondu mpakani mwa Kericho na Kisumu wakati wa ziara ya jukwaa la usalama katika kaunti ya Kisumu. Amesema kuwa utovu wa usalama ndani ya taifa umeyumbisha juhudi za maendeleo katika jamii na kuchochea uhalifu na uharibifu mkubwa wa miundombinu.
We don't want the UNO, United Nations Organization, to meet every year, make resolutions about peace, and we still see conflicts in DRC, in the Sudan, in Southern Africa, and some we see emerging West Africa. Thank God, at least in Eastern Africa, we have managed to maintain peace substantially. Without peace, there can be no development. Without peace, there may not be humanity on earth. As we call for peace abroad, we must practice it within our nation. We must practice it in our own homes. For decades, the Kenyan journey has been hampered by the festering wounds of unresolved internal border issues. These are not merely administrative lines or a map. They are the fault lines of our national unity.
Tuelekee kwingine.